La mahusiano, wewe uko kwenye danger zone,
They are concerning relationship. You are in a danger zone.
uko kwenye line ya hatari.
You are in a stiff line.
Anayetakiwa kuwa mwangalifu wa kucheza vizuri kwenye mahusiano ni mwanamke.
The one who has to be very careful to play well in relationship is a woman.
Unatembelea line ya mwisho, chochote chaweza kutokea.
You are walking in the last line. Anything can happen.
Unahitaji upako.
You need anointing.
Sema amen.
Say amen.
Mtu akiwa na wewe kwenye mahusiano miaka zaidi ya 5, anakwambia nitakuoa, akikuacha solemba tu umekwisha.
When someone is with you in relationship for more than 5 years and tells you that I will marry you, if he leaves you, you are finished.
Lazima hekima yako iamue mambo mapema.
Your wisdom has to decide things early.
Usiwe kama mbumbumbu unasema ndio ndio kila kitu.
Do not be a fool saying yes, yes to everything.
Lazima umpime mtu.
You must test someone.
Hallelujah.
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 Akamwambia nitakuoa, ndio ndio.
I'll marry you. Yes, yes.
Miaka 5, miaka 10.
10 years.
Mwenzako achakai, wewe unachakaa.
Your fellow does not tear, you tear.
Mimi nakwambia mwanaume mpaka achakae, chuma chake ni kigumu.
I'm telling you, a man, for him to tear, his iron is hard.
Mnataka niongee yote eh?
Woo!
Sema amen.
Say amen.
Mifupa yake na kuchakaa kwake, mwanaume hata leo hii awe na sura ovyo ovyo, bado atapata mtu ataoa.
His bones and his tear. A man even today to have just a random face, still you will get someone to marry.
Nakwambia.
I'm telling you.
Hello.
Hello.
Wewe ukimwona huyu atamuoa nani?
You say, who will marry this one?
Subiri siku 3 utakuta harusi.
Wait for 3 days, you will hear marriage.
Sema amen.
Say amen.
Hata yule ambaye unafikiri amezeeka, lakini mwanamke, nataka tuongee mambo wasiwasi.
Even the one you think is old, but a woman, I want to speak things openly.
Sio tuanze kutafuta upako wa kulazimisha kila wakati.
Don't to look for the anointing of forcing every time.
Nikufundishe mapema.
Let me teach you early.
Yule ambaye hukupata mafundisho mapema, ndio tuachilie upako wa kulazimisha kupata mtu sahihi.
If you did not get the teaching early, you release anointing to get the right person.
Hata kama na miaka 50 upokee upako wa kuolewa.
Even if you have 50 years, you receive anointing to be married.
Lakini mabinti lazima tuwasaidie mapema.
But ladies, you have to help them early.
Mwingine leo umechelewa, umechoka kwa sababu kuna mtu alikuchelewesha.
Someone else today you are tired because someone delayed you.
Amekufikisha miaka 40, alafu anakuacha anaenda kuoa miaka 25.
And you reach you 40 years, he leaves you and go to marry a lady of 25 years old.
Usiwe msindikiza watu kwenye hatima zao.
Do not be a person who escorts people to their destination.
Inua mikono juu, sema nakataa kusindikiza watu.
Raise your hand and say, I refuse to escort people.
Lazima hatima yangu ionekane.
I must see my destiny.